Uhali gani mwanamichezo? Nikukaribishe wewe mwanamichezo ambaye unafuatilia michezo hivi sasa. Na karibu katika dawati la michezo namba 1 ambalo linakuhabarisha habari za kimichezo zinazoendelea na kujili ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini wewe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu, basi nakusihi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe unakuwa miongoni mwa wanafamilia wetu wanaopata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazoendelea nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, leo nimekuletea taarifa ambayo inaihusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama tunavyofahamu, kazi yangu ni moja tu, kukuletea ama kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya masikioni mwako. E bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba tunaarifiwa kwamba kuna baadhi nyota ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na klabu hiyo. Na kama tunavyofahamu, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ikiwapa mikono ya kwaheri wachezaji ambao hawako katika mipango ya kocha wao Robertinho ambaye hivi sasa yupo mapumzikoni huko Brazil. Baadhi ya wachezaji hao ambao tayari wamekwisha kupewa mikono ya kwaheri ni Jonas Gerard Mkude ambaye amehudumu hapo ndani ya miaka 13, Lasto Edward Nyoni na Nelson Okwa, Augustine Okrah na wengine wengi. Sasa zimekuja taarifa kwamba kuna baadhi ya nyota ambao tayari wamekwisha kusajiliwa na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba yenye makao yake jijini Dar es Salaam Kariakoo. Tunaarifiwa kwamba wachezaji hao ni wa kigeni ambao tayari takribani watatu tayari wamekwisha kusajiliwa na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na huenda wakatambulishwa katika dirisha hili kubwa na katika sherehe ambazo kila mwaka huwa zikifanyika ambapo tunaijua ni Simba Day. Simba Day ambao ni sherehe kubwa Afrika Mashariki na Kati, imekuwa na hamsha hamsha ndani ya Tanzania na mipaka nje ya Tanzania, kwani huwa inafanyika sherehe kubwa na mechi ambayo huwa ya kirafiki. Lakini moja ya jambo kubwa ambalo huwa linawavutia washabiki wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba pale tu wanapotambulishwa kikosi chao kuelekea msimu unaofuata. Sasa tunaarifiwa kwamba Simba amejipanga kisawasawa, kwani tunaarifiwa kwamba imeshafanya sajili mbalimbali na huenda katika siku hiyo ya Simba Day wakatambulishwa wachezaji ambao tutashangaa sana, kwani Simba imesema kwamba msimu unaofuata imejizatiti kushiriki vyema, na kwani tukumbuke kwamba Simba huenda akashiriki michuano mbalimbali takribani mitano ambayo tayari tunaifahamu, ambayo ni klabu bingwa barani Afrika, Azam Sports Federation, Super League ya Afrika ambayo ni michuano mipya barani Afrika. Lakini kabla ya kuendelea kote ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wetu wa kupata taarifa mbalimbali. Lakini pia ni kushukuru wewe ambaye tayari umekaa na kutega sikio lako kufuatilia habari hizi. Basi ni kusihi na wewe subscribe ili kuwa miongoni mwa mafamilia wetu wa kupata taarifa kama hizi zinazoendelea nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini usisahau kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii ili kuwa karibu nasi na kupata taarifa mbalimbali. Kule Instagram natumia @freyjones_ na kule Facebook natumia Graphite Simba. Kwa mengi na mengi usisahau kutufuatilia huko. Ebana, na kusihi tafadhali usisahau kusubscribe. Asante.